Kuzuiliwa kwa baadhi ya vifaa vinavyotakiwa kulipiwa ushuru katika bandari ya Dar es Salaam huenda kukasababisha kazi ya uwekaji wa nyasi bandia katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kutokamilika kwa wakati licha ya zoezi la kutandaza nyasi kuwa limekamilika. Mwanamichezo wetu Charles Mwebea kutoka Kagera anasimulia zaidi.
Mandhari ya eneo la katikati la uwanja wa Kaitaba kabla ya kuwekewa nyasi bandia ni tofauti na sasa ambapo zoezi la utandazaji wa nyasi hizo likiwa limekamilika. Shauku ya mashabiki ni kuiona tena ligi kuu soka ya Tanzania bara ikichezwa katika uwanja huu kupitia timu yao ya Kagera Sugar ambayo kwa sasa ikiwa haifanyi vizuri katika ligi hiyo inayotumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora ili kupisha zoezi hilo.
Timu yetu ya Kagera Sugar ilikuwa imetupotezea matumaini kwa sababu ya kuchezea nje ya nyumbani, ila sasa hivi tunaamini kwa sababu kawanja kenyewe kanaonekana ni kazuri, pichi yake iko safi, timu yetu itafanya vizuri.
Kiwango chao kimezidi kuwa kinaporomoka. Chanzo ni kukosa mwamko wa mashabiki wao kwa hiyo baada ya uwanja huu kuisha, tunatarajia mafanikio kwa sababu kutakuwa kuna washangiliaji wa kwao wakiwa wanawasapoti na sapoti itakuwa kubwa, na uwanja kama unavyouona umewekwa nyasi bandia. Kwa hiyo tutegemee sehemu itakuwa nzuri, maana hata na huu uwanja ulikuwa ushalalamikiwa na baadhi ya timu za ligi kuu.
Ikiwa wamesharudi hapa kwetu nyumbani, tutawapa support na watacheza vizuri katika kiwango kinachostahili. Tunaamini na sisi tutapata matokeo mazuri. Yale matumaini ambayo kwa yanaisha sasa yatarudi tena.
Licha ya nyasi bandia kuwa zimetandazwa, hatua ambayo inawatia moyo baadhi ya mashabiki, lakini zoezi hilo limekwama tena baada ya vifaa vya kufungia nyasi hizo kuzuiliwa tena katika bandari ya Dar es Salaam.
Kusema ukweli, ujenzi umesimama. Hata yule mkandarasi ambaye anatoka Afrika Kusini ameshindwa kuendelea shughuli kutokana na hivi vitu vichache vilivyobakia ambavyo vimekuwa bandarini, na tumekuwa tukipata ahadi kwamba vitaweza kufika Bukoba kuanzia Jumatatu wiki iliyopita, lakini mpaka sasa hivi havijafika. Hata na yeye kwa kweli inafika mahala anakata tamaa.
Aidha, kwa mujibu wa manispaa ya Bukoba inayomiliki uwanja huo, kwa sasa juhudi za kugomboa vifaa vilivyosalia zinaendelea baina ya TFF na shirikisho la soka duniani FIFA pamoja na serikali ili kukamilisha zoezi la uwekwaji wa nyasi bandia katika uwanja wa Kaitaba. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.